Rapa wa Afrika Kusini Cassper Nyovest ameweka historia nyingine nchini Afrika Kusini kwa kuvuta nyomi la kufa mtu katika uwanja wa mpira wa FNB jijini Johannesburg. Na hii ni show ambayo imefanyika usiku wa kuamkia Jumapili hii, yani Jumamosi, na kiukweli ameweka historia kubwa sana. Kupitia Instagram, Cassper ameandika, "History was made. Soccer City Stadium was filled. 68,000 tickets sold. Thank you. I love you. God is good all the time. Hashtag Fill Up FNB Stadium." Hii ni show ambayo amejiandaa kwa mwaka mzima na watu wengi wamempongeza sana, wakiwemo wasanii wa nje. Nimeona ameandika "what the fuck legend" katika post yake hii, kwa maana kwamba amemkubali. So nataka nikuambie kwa nini Cassper Nyovest anasifiwa kwa hiki alichokifanya. Pointi ya msingi ya kwa nini watu wanamsifia sana Cassper Nyovest ni kwamba hapo mwanzo wasanii wa Afrika Kusini walikuwa wakichukuliwa poa sana na promoters waliokuwa wakileta wasanii wa Marekani huko. Mfano, akiletwa Chris Brown alikuwa akilipwa fedha nyingi sana kwa sababu msanii kama yeye ndiye aliyekuwa akiaminika angeweza kujaza uwanja kama huo. Local artist kama Cassper walikuwa wakilipwa fedha ndogo tu kumsindikiza msanii wa Marekani. Sasa Cassper akagoma, akaamua kujichallenge mwenyewe kwa kuwaonyesha promoters na sponsors kwamba msanii wa Afrika Kusini anaweza pia kujaza ukumbi au uwanja mkubwa yeye mwenyewe. Akaanza na show kwenye ukumbi wa Ticket Pro Dome unaochukua watu 20,000. Akaipa show hiyo jina Fill Up the Dome mwaka 2015. Akafanikiwa kuujaza na kuvunja rekodi. Mwaka 2016 akajipa challenge nyingine tena kujaza uwanja wa mpira wa Orlando ambayo aliipa jina Fill Up Orlando. Uwanja huo unachukua watu 40,000, nao akafanikiwa kujaza wote, akavunja rekodi. Mwaka 2017, mwaka huu, amejipa challenge kubwa zaidi kutaka kujaza uwanja wa FNB ambao ni mkubwa, wanasema watano kwa ukubwa duniani, ambao unachukua watu 94,736, na akaipa show hiyo jina Fill Up FNB Stadium. Ameweza kuvutia ama kuuza tiketi 68,000. Hao ndio wameingia katika show. Hajaujaza lakini watu 68,000 ndio wameingia katika uwanja huo, na hivyo amevunja rekodi tena kwa sababu watu hao si mchezo. Kwa hiyo Cassper amefanikiwa kuthibitishia wenye mashaka na nguvu ya wasanii wa Afrika Kusini katika kuvuta umati kwenye show zao. Sasa hata wasanii wa Marekani wanamheshimu ama kuheshimu wasanii wa Afrika kuwa wana impact kubwa sana kwao. Cassper hashindani na mtu, badala yake anaupa nguvu muziki wa nyumbani kwao ili soko lake litoshe kuendesha maisha yao bila kutegemea soko la nje. Hakuna kitu kizuri kama kukubalika nyumbani. Yaani nyumbani kila kitu unamaliza. Sasa katika Twitter pia amejipa challenge nyingine, kwa sababu kila anapokuwa anamaliza show ya mwaka mmoja ya mwaka fulani, pale pale anaanza kuonyesha nia ya kufanya nyingine na anautaja uwanja. Sasa nimeona majibizano fulani hapa na jamaa ambaye ni wanafahamiana, anasema kwamba show ya mwaka 2018 ataifanya katika uwanja mkubwa mwingine ambao uko Durban, unaitwa Moses Mabhida. Huu ni uwanja ambao unachukua watu 85,000. Kwa hiyo watu wa Durban, bila shaka show hii inaweza ikafanyika tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018. Inafanyikaga Jumamosi. Kwa hiyo hii ni show ambayo akiwa anaiandaa anaanza kuiandaa kwa mwaka mzima. Unaona eh? Kwa hiyo ni mtu ambaye ameweka rekodi hiyo mara tatu sasa hivi, mwaka wa tatu sasa hivi anavunja rekodi. Kwa hiyo hiyo ndio maana kwa nini watu wanampongeza na wanaona ni kitu kikubwa sana. Na ni fundisho pia kwa wasanii wenye ushawishi hapa Tanzania. Badala ya kutegemea show za mapromota, wasanii wakubwa kama Alikiba, Diamond wana uwezo wa kujaza uwanja mkubwa wao wenyewe kwa show zao wao wenyewe na wakapata fedha nyingi zaidi bila kutegemea promota. Na kikubwa zaidi ni kwamba tiketi za show hii ya Fill Up FNB Stadium, tiketi moja ilikuwa inauzwa tuseme ni rand 250, ambazo ukileta ukiconvert kwa pesa ya Tanzania, yani shilingi, ni kama shilingi 40,000. Kwa hiyo tiketi moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 40,000. So you can imagine watu 68,000, kwa sababu hii nimeipigia kwa tiketi za kawaida kwa sababu zilikuwa zinatofautiana. Kuna zingine ambazo zinauzwa bei zaidi, lakini average ticket ilikuwa inauzwa kwa shilingi 40,000. So 40,000 kwa kutumia hiyo average, pigia kwa walioingia, yani 68,000. So unaweza ukapata jibu kwa kiasi gani jamaa amepiga hela. Kumbuka kwamba alikuwa ana sponsors pia Wametoa fedha nyingi. Kwa hiyo pesa nyingi za kununua tiketi ni kama vile ambao amezichukua yeye mwenyewe, na sponsors pia wameweka fedha zao nyingi. Kwa hiyo amepata fedha nyingi sana, na hivyo huko mbeleni Cassper atakuwa mmoja wa wasanii ambao wana fedha nyingi sana hapa Afrika, lakini kwa kuingiza zaidi fedha hapo hapo nyumbani. Kwa hiyo ndio hivyo, big up sana kwa Cassper Nyovest aka Mufasa kwa kuvunja rekodi nyingine tena. So subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa zenye uchambuzi wa kina kama hii.